Ndugu washiriki, mamlaka niliyopewa chini ya sheria ya usimamizi wa mazingira kifungu 192 na kifungu 182 1 na 2, hivi karibuni nilifanya uteuzi wa wakaguzi wa mazingira. Uteuzi huu wa wakaguzi wa mazingira kwa sasa nimeufanya makusudi kutoka mamlaka ya serikali za mitaa katika mkoa wa Dodoma baada ya ofisi ya wataalamu mikoa kuwasilisha mapendekezo ya wataalamu wenye sifa za kuteuliwa kuwa wakaguzi. Ndugu washiriki, uzingatiaji na utekelezaji katika usimamizi wa mazingira ni masuala muhimu sana. Kusimamia sheria na utawala bora, na hasa sheria za mazingira. Mnapewa nguvu kubwa ya kisheria. Amesema Katibu Mkuu, mnaruhusiwa kuingia kwenye jengo lolote, ndani ya gari, ndege, chombo cha majini, ardhini au mahali pengine pasipokuwa na makazi kawaida ya watu. Haimaanishi madaraka hayo unakwenda una abuse. Muona wazee wametoka nyumbani, kuna kitoto kimebaki nyumbani, unakinyemelea mitaani, unaleta mikwara kwenda kukagua au kuingia kwenye nyumba za watu, kumbe una malengo ya kwenda kuvunja heshima ile nyumba. Tutakufunga. Unaona kuna ndege inaondoka, unataka kuisimamisha kwa personal interest zako, sio interest za kitaifa au interest za kisheria. Tutakufunga. Tumeelewana? Msionee watu wakati mnasimamia sheria. Mwenyezi Mungu kaweka sheria zake na serikali imeweka sheria zake. Sina haja kusema mengi kwenye sheria, sababu mengi mshafundishwa na majukumu yenu mengi mnayajua. Tunalo tatizo za taka hatarishi ambazo sasa hivi zinasafirishwa bila vibali, na hasa kwenye barabara ya Morogoro Road kuelekea Chalinze, mkoa wa Pwani, Tanga mpaka Dar es Salaam. Tumeona kuna sehemu tunakuwa na udhaifu wa kusimamia sheria zetu, lakini na nyinyi sio kama hizi leo mnapata vyeti hivi mtabaki Dodoma. Kuna wengine tutawachomoa mkasaidie mikoa mingine kutimiza na kusimamia sheria. Nilikuwa napendekeza vile vile Katibu Mkuu uanze kuwasiliana na Wizara ya Ujenzi, TRA kwenye mizani. Wakaguzi wanafanya kazi kwenye mizani, wanapoona gari limebeba taka hatarishi hasa la vyuma chakavu, na wao watusaidie kuliza vibali. Wanapokuwa na mashaka, wanaizuia gari mpaka wataalamu wa NEMC wanakuja. Na tuna gari ambayo inatembea kati ya Chalinze mkoa wa Pwani wote ule, na namba za bure zimetolewa ili pale kunapokuwa na tatizo gari ile inapigwa simu inakuja na inatizama kukagua nyaraka mbalimbali, tracking forms, mikataba, aina ya vyuma zimebebwa, miundombinu ya serikali imechomolewa na kufanya serikali ingie hasara. Hilo ni tatizo kubwa sana kwenye nchi. Na ukichukua miundombinu ya serikali kwa maana reli, TTCL, TANESCO, unashtakiwa chini ya kifungu cha hujumu uchumi. Hiyo kesi haina dhamana, sababu kwanza kitendo chako unafanya obstruction of services kwa wenzako. Ukikata waya za TTCL, ukikata umeme, ukitoa miundombinu ya reli, unatoa huduma kwa Watanzania wenzio. Na tunakushtaki chini ya kifungu cha hujumu uchumi, sababu unazuia mapato ya serikali kupatikana. Kwa muwe waangalifu kusimamia sheria ambazo zilizokuwepo. Private sector, Ni engine ya kuipatia mapato serikali. Msiwe na tabia ya kwenda kuonea onea viwanda. Umeamka vibaya, jirani yako kapita na mchone. Mchone mnajua nini? Eh? Nini mchone? Mchone nini? Wewe mtu wa Kongo. Eh? Mchone samaki. Wewe unachemsha maharage, unaona bora uingie kwenye kiwanda cha nondo ukatafute makosa ambayo hayapo ili ujipatie pesa za rushwa. Tutakuchukua. Sheria zizingatiwe, busara vile vile mtumie. Pale kwenye makosa madogo wanapewa muda kurekebisha, na pale unapotaka kutoza faini unatoza faini. Mnapewa madaraka ya kutoza faini kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Hivi karibuni kulikuwa na watu wanasafirisha makontena. Nimshukuru katibu mkuu na naibu na NEMC. Kulikuwa na false declaration za baadhi ya watu kwenye makontena yao, lakini mamlaka imedhibiti, wamepigwa fine. Fine kubwa, sio fine ndogo. Kwa hiyo huu ndio usimamizi wa sheria, sio kutaka kuonea watu. Sababu serikali inataka mapato. Mkifunga viwanda bila sababu, ajira za watu zinakuwa kwenye mashaka. Viwanda haviwezi kulipa kodi na serikali haiwezi kufikia target yake ya makusanyo. Tumeelewana? Msimamie sheria, msionee watu, msiingie kwenye nyumba za watu kwa malengo ya kuwa na miono ambayo si ya kimaadili ya Kitanzania. Naendelea tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyosupport masuala ya mazingira. Tuna matatizo mengi sana sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lake Victoria, Lake Tanganyika, maji sasa yanazidi kina cha maji na mvua hakuna. Tafiti mbalimbali zinaonyesha inawezekana plates, tectonic plates zile zinagongana, zikigongana zinagonga miamba ya maji, maji yale yanakuja juu. Na haya yote ni sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukataji wa miti. Badala ya watu kufundishwa kutumia miti kufanya miradi ya kufuga nyuki, wanatumia miti kufanya iwe ni mikaa. Ni hatari kubwa sana. Tanzania tunapoteza almost hekta 400,000. Kwa hesabu ya kawaida ni viwanja vya mpira 1,500,000 inapotea. Maeneo ya kuhifadhi maji yanaharibika kutokana na mifugo na ulimaji holela. Bwawa la Nyerere ambayo ndio mkombozi wa Tanzania wa umeme wa uhakika wa zaidi ya megawatts 2100 linahitaji kiwango cha maji, mnajua kiasi gani? Eh? Tarehe ya mshahara mnaijua? Bilioni 32.3 cubic mita za maji ili kufanya mtambo ule ufanye kazi. 32 billion sio maji madogo jamani. Na mto ule unategemea maji kutoka Kilombero, kutoka Ruaha na mito mingine kwenda kujaza. Kama maji hayaendi kwenye bwawa la Nyerere, tutaharibikiwa. Kwa hiyo ni moja za kazi zenu kusema tunaweza tukawatoa Dodoma tukawapeka maeneo kwenda kusimamia maeneo very sensitive kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Juzi nilikuwa NEMC nimeona kuna vyura wale, vyura wa Kihansi wadogo sana kama vijichembe chembe tu. Vyura wale ni unique katika dunia. Ni vyura ambao hawatagi mayai, vyura wanataga kama wanazaa kama binadamu.
Kwa hiyo vyura hawa tukiwatunza kihansi na University of Dar es Salaam, inaweza kuwa ni mapato mengine ya utalii wa ndani na wa nje, watu kuja kuona aina ya vyura ambao wanavyopata mimba, wanapata mimba kama binadamu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni tunu na utajiri ambaye Mungu ametupa. Kwa hiyo yote hii ni kazi yenu. Sitaki kuisoma hii speech yote, mtawachosha. Na pigeni vijembe hapa na pale ili mjue umuhimu wa kazi yenu. Tumeelewana? Na kama alivyosema katibu mkuu, tutatafuta utaratibu wa kuapisha ili mjue mko chini ya kiapo cha maadili ya uongozi, maadili ya kazi zenu. Baada ya maneno haya, natangaza rasmi sasa mafunzo kwa wakaguzi wa mazingira yaliyofanyika kwa siku 3 yamefungwa rasmi.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.